FM.
Wewe ni familia. Respect.
Shout out to Jay Moe, leo amekamilisha ndoto ambayo ilikuwa ni ngumu hata kuiota. Leo nimevaa suti. Ingia YouTube hapo. Ingia YouTube, nimekula suti moja matata sana na kiatu fulani hivi matata sana kutoka Moka Tanzania. I say, Mo unasemaje mwanangu?
Umepoa.
Eh?
Yeah.
Rashid unasemaje?
Umewaka sana.
You look like a boss.
Ah, I'm the boss. Eh bana, RDJ Black utapiga I'm a boss, yeah, baadaye. Jay Moe is in the house. Tunaanza leo The Classic Part 2 and congratulations to Jay Moe, anaingia kwenye historia kuwa msanii mwingine ambaye anakuwa ni watatu tu kwenye historia ya The Classic tangu imeanza almost miaka 5 hivi, karibu miaka 4 na nusu sasa, kufanya series tatu, kufanya vipindi vitatu vya The Classic ambavyo sio kawaida. Kwanza namshukuru yeye kwa sababu sio kawaida pia kumleta mtu akarudi na nini.
By the way pia na of course hii ni heshima, nampongeza pia Jay Moe. Ndo nafikiri mtu wa kwanza ambaye ameweza kumchange, kumtoa Bwana Jabiri toka kwenye gangster mpaka kwenye suti nini. Kwa hiyo maua, tumpe heshima kabisa Bwana Jay Moe.
Mimi sikuwa gangster, mimi ni hardcore.
Sawa, basi nafikiri tumpe heshima kwa nafasi ambayo jamaa ameweza kushawishi mpaka hatimaye leo Bwana Jabiri amepiga suti moja ya kinyama sana. Oh, hii makofi tumpigie au si matatu eh?
J to the Mo,
Ah, makofi matatu tumpigie Jay Moe.
Jay Moe, shout out to Jay Moe. Shout out to Jay Moe.
Bwana, ujio wa Jay Moe umekuwa na impact kubwa sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania hivi sasa. Unajua kitu ambacho amefanya, hata tunaona baadhi ya wasanii wengine sasa hivi tunaona kidogo wameshtuka na wenyewe wanafanya. Kwa hiyo impact imeonekana mpaka ambapo sasa hivi tunaongea hapa kwa Bwana Jabiri kula suti sio mchezo ujue.
Yeah, suit na mokasin. Tulianzia pale kwenye suit na mokasin, alafu ndio mambo yakaja yakahamia hapa.
Yeah.
Kwa sasa Jay Moe, acha tuanze na kule ambako tuliishia bwana. Tuna mambo mengi sana ambayo hatujamaliza, na miongoni mwao when you ulipokuja
Lakini nataka nikukumbushe leo mimi naenda kama boss kazi.
Si ndio leo naenda kama boss kazi.
Kwa hiyo utietie nidhamu maswali maswali kwa boss kazi. Unajua boss unavyomuuliza vitu, unatakiwa umuulize ukiwa na hofu pia kwamba huyu sio mtu mdogo tunayemuuliza uliza vitu vingi kwa wakati mmoja.
Okay. So when Boss Kazi yuko hapa na amesema tutia adabu kidogo. Kwa hiyo tutatia adabu, usijali my brother.
Sawa.
Au sio?
Tuanze.
Okay, sawa. So tunafahamu kuwa Jay Moe ana content kubwa sana, na wakati tulipofika tulijaribu kugusagusa kidogo ile album. Ilikuwa ni album ya pili ambayo ni Mawazo ya Jay Moe. Yenyewe tuliigusa kidogo, na kuna baadhi ya track hatukuweza kuzigusa kidogo na tukaweza kuzizungumzia. Kwa vile tunaanza na Classic Jam of the Hour number 1 and 2, basi tuanze na Classic Jam of the Hour number 1 leo, ambayo yenyewe ilikuwepo kwenye albamu ile ya pili ya Mawazo ya Jay Moe, na ngoma hii alifanya na moja kati ya wale watu ambao wanafahamika kama ni greatest of all time, lakini vile vile anatajwa kama yeye ni moja kati ya rappers wenye uwezo mkubwa kabisa wa kufreestyle na maswala mengine. Huyu si mwingine ni the one and only Ngwea. Hii ilikuwepo kwenye album ya pili Mawazo ya Jay Moe, na ilikuwa ni club banger ambayo ilifanya vizuri sana, inaitwa Cheza Kwa Step. Hii ngoma watu walikuwa wanaifurahia sana, na hata kama ulikuwa una jealous tu basi utaikubali tu. Unajua kipindi kile pia watu walikuwa hawataki kukubali mambo yanavyokwenda. Mfano Jay Moe, kwa sababu tayari alishakuwa superstar na tayari anafahamika, kwa hiyo ngoma kama hizi mwingine ambaye anakuwa na hate anakuwa anasema bisho tu, ana mpango wote, wanajifanya wanyamwezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa sana kwa watu ambao walikuwa wana tunasema wanachukia, lakini leo tunaitazama kama ni moja kati ya ngoma zake ambazo zina heshima na tunaizungumza kwenye The Classic.
Hii ilikuwa ni ngoma pekee ambayo ilikuwepo kwenye album ya Mawazo ya Jay Moe ambayo ilikuwa produced na Majani, right?
Yeah.
Inawezekana ikawa mli produce before ya ile kutokuelewana. Nafikiri program iliyopita tulizungumza wakati ambapo mlikosana kidogo na Majani na baadaye mkaja mkapatana.
Yeah.
So this was the song ambayo
Yeah, we did it before.
Okay.
Yeah.
Ulipoijumuisha kwenye album mambo yalikuwaje? Because sasa mlikuwa hamna maelewano pale.
Hatukuwa na shida. Shida ilikuwa haihusiani na huo wimbo, kama nilivyokuambia, tulipishana tu kwenye maamuzi na vitu kama hivyo, na unajua ujana na vitu kama hivyo.
Yeah.
Huu wimbo ulikuwa tayari mimi naweza kumove nao kwa sababu hiyo project ilikuwa niifanye Bongo Record, na wimbo wa kwanza ulikuwa huo na ulikuwa tayari umetoka, sijui umeelewa.
Yeah, man.
Na ndio maana ilikuwa rahisi kuweka kwenye album ya Mawazo kwa sababu pia ulikuwa tayari umetoka, tayari umeshatumika kwenye soundtrack ya movie ya Boyfriend nadhani, baada ya Girlfriend tulifa Best Friend.
Best.
Best friend.
Yes, ambao mi pia nipo, yuko Banana Zorro, yuko hapana, chill man, sio TID bana.
TID. TID yupo kwenye movie.
Yuko wewe mzee
Wewe unasema girlfriend.
Girlfriend.
vipi?
Oh.
Niache mimi niongee mwenye interview yangu.
Wewe unasema best friend.
Mimi naongea kitu kingine kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa Dino Mule, alikuwa Jafarai, mimi Banana, ilitumika kwenye ile soundtrack. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwangu kuweza kuijumuisha kwenye albamu yangu ya pili, regardless kwamba sikuwa hizo nyimbo nyingine ambazo zilijumuishwa kwenye album hazikutokea Bongo Record.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Na pia iliweza pia kumfurahisha kwa mimi kuijumuisha.
Ah, okay.
Yes, tofauti na isingeweza kumaliza hata hizo tofauti ambazo tulikuwa nazo kama mimi pia nisingeutumia huo wimbo kwenye hiyo project.
Ah, okay. Kwa hiyo yeah.
Umeelewa, wakati umetoka. Kwa hiyo kwa namna yoyote, hata ungekuwa wewe, hata mimi ningekuwa yeye, ningeona sasa kwa nini katoa album tena ya pili alafu hii single aliitoa kabisa, alafu mbona haipo kwenye hiyo album? Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kama ume gamble, lakini baadaye ikawa ina faida kubwa sana. Yaani kugamble kwa maana kwamba mlikuwa hamko kwenye situation nzuri. Kwa hiyo unaweza kama ningeweka labda wasiwasi.
Yeah. Of course kwa wakati ule vitu vingi kwa sasa hivi tumekuwa tunaona kwamba pale niligambo sana.
Yeah.
Kwa sababu hata mimi kuandika au kurekodi na kutoa wimbo kama Maisha ya Boarding kwa mazingira ya sasa hivi na vitu vilivyokuwa vime advance, ingekuwa watu wange catch feeling kwenye engo nyingi sana.
Yeah. Yeah, sure.
Lakini kwa wakati ule na umri ulikuwa na hicho kiburi au kichawa kusema kwamba uogopi kuhusu hiyo wizara ya elimu, sijui BASATA, umeelewa?
Definitely. Yeah.
Ukajikuta umeongea kuhusu hicho kitu, shule inajulikana iko chini ya serikali na vitu kama hivyo, umeelewa? Kwa hiyo hata kwenye case kama ya Cheza Kwa Step ilikuwa ni hivyo hivyo tu.
Yeah, definitely.
Kama ulivyoona kwenye Kama Unataka Dem, unakuta nilitaja hao watu ambao hata sikuwa nafahamiana nao kwenye hiyo verse yangu ya pili. Kwa hiyo ilikuwa ni gambo nyingine. Na kwenye uandishi hicho ni kitu ambacho sometime ili hicho kitu kuweza kukifinesse kiwe kikali zaidi, tuna gambo sehemu kibao kwenye huo ushairi tu.
Yeah, kweli.
Yeah.
I say fantastic. So Ngwea alipiga chorus.
Yeah.
Na tunamfahamu mzee akia, nakumbuka tulifanya interview na KR Mula, alikuwa anazungumzia jinsi ambavyo aliweka verse yake kwa kufreestyle kwenye ile ngoma ya Msela.
Yeah.
Na P-Funk alimkatisha, yani akaondoka kama amenyong'onyea na nini, kwamba alikuwa na shauku ya kuendelea. What about this song? Kwa sababu inaonekana pengine maybe alitaka atie verse yake, lakini chorus ilikuwa imesimama sana.
Mimi Ngwea kwenye nyimbo zangu nyingi ambazo unajua, kwa sababu nilikuwa niko naye karibu sana, alikuwa anaona hapo yeye hawezi kuingia. Nyimbo zangu ziko na ma content sana, unajua namna zake ile, umeelewa?
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo hata kwenye sehemu ambayo nilikuwa nataka kumweka Ngwea ni sehemu ambayo sitaki nimbane sana, umeelewa?
Definitely.
Tofauti na nisingemweka kama kwenye Kimya Kimya au Cheza Kwa Step, unaona aina ya content zake, watu wanaenda kupati nini, na hiyo ndio ilikuwa lifestyle ya Ngwea.
Kwa hiyo nisingeweza, au watu nyinyi msingeweza kuona ubora wake kama ningemficha kwenye wimbo kama Mvua na Jua. Sijui umeelewa ya.
Yeah.
Kwa hiyo sometime unaweza ukaona ubora wa mtu na ndo hapo sehemu nzuri kuweza kumtumia.
Yeah. All right.
Kama anamhitaji Roma, manake nitamweka kwenye engo ambayo watu wamemzoea akiwa na ubora wa hiyo engo.
All right.
Ngwea kwenye ile mimi nilimwambia anahitaji kufanya chorus. Na kwa sababu tulikuwa wakati tunafanya hiyo project, Ngwea ndo alikuwa anatoka. Cheza Kwa Step haikutoka Ngwea akiwa tayari mkubwa. Kwa hiyo yes, hapakuwa na hiyo room especially kwa Majani ambaye Ngwea hakuwa sign kwenye hiyo time, kuweza tu kumconvince Majani kwamba nakuja na Ngwea hapa kuja kufanya kitu fulani kwenye huo muda ambao yeye labda ana record mbili tu ambayo ilikuwa napokea simu na Geto Langu.
Yeah. Okay.
Umeelewa? Yes, tofauti na huo wimbo labda ningeufanya 2006 hivi, ambayo Ngwea kuanzia hiyo na tatu kuja na nne akawa mkubwa na kutoa album, obviously ningetamani aingie na verse zaidi.
Yeah. Okay.
Yeah, lakini niliona inatosha hapo kwa sababu ya ufahamu wake wa mziki. Tulisample kwenye record ya Michael Jackson ile Don't Get Enough.
Don't Get Enough, yeah.
Kwa sababu kuanzia tuko wadogo enzi hizo kibongo bongo nyimbo nyingi za Kizungu, kwa sababu hatukuwa tukikifahamu Kizungu, tulikuwa tunaimba kwa namna yetu.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo yes, ile Cheza Kwa Step simkanyage mwenzio.
Don't stop till you get enough. Yeah. Yeah, shout out to Majani pia, imefit kabisa beat yetu, it's ni bongo hip hop ambayo imepigwa vionjo fulani hivi vya ki Michael Jackson wanasema hivyo, ikafiti.
Yeah. Yeah.
So Straight Up and Down ni one of the best jams kabisa. Mtu mmoja leo aliniambia the last time mlimzungumza Ngwea kwenye Kimya Kimya, lakini yeye akataka kujua exactly kabisa ni namna ambavyo mliweza kukutana na Ngwea mpaka mkashibana kiasi kile, because wamesha kusikia mara nyingi unamtaja Ngwea kama alikuwa ni pacha kabisa, yani pacha wako kabisa. Yeah, it's not about ushikaji tu ambao rappers wanaweza kuwa nao, yani ni ule ambao ni kama ndugu ambayo imetokea mara chache hiyo, like Sugu maybe na Balozi tumeishuhudia kwa Mwana FA na AY, and kulikuwa kuna hiyo ya kwako na Ngwea.
Okay. Yeah. Yeah. Ngwea.
Yeah. Jamaa nataka kujua kiini hasa.
Tulijuanaje?
Yes.
Ngwea nilijuana naye kupitia watu wawili ambao wao ndo waliosababisha kukaja na Ngwea na kukaja na kitu kinaitwa Chamber Squad. Yes, nikiwa niko form 6. Kwa hiyo unajua asubuhi unaenda kituoni Makumbusho pale kusubiria basi ili niende shule. Naonana na jamaa anaitwa Othman Kabongo. Umeelewa?
Othman Kabongo huyo nani huyo Dark Master huyo.
Huyo AKA ni Daki Master. Kwa hiyo shout out sana kwa Daki.
Yeah, hilo Yeah.
Daki ndo nimeanza kujuana naye. Umeelewa? Kwa sababu yeye ni alikuwa mbele ya muda kwa kina Ngwea. Na ndio maana unaona hata kwenye hiyo group yao yeye alikuwa ndo kama leader. Hawa wengine wote walikuja kujulikana, Daki tayari kashajulikana. Kwa hiyo Daki alianza form 5, mimi nikiwa niko form 6, nimempita kidato kimoja. Kwa hiyo tulikuwa tunaanza kufahamiana na Daki na yeye ndo kahamia Kijitonyama. Umeelewa? Mimi nakaa Makumbusho, wao wanakaa Kijitonyama. Unajua Makumbusho nao ni part ya Kijitonyama, lakini sasa hivi imekuwa ni kama kata mbili tofauti. Kwa hiyo yeye Daki na mshikaji mwingine huyo wa pili anaitwa Tony. Tony yeye ndo alirent hiyo sehemu ambayo walikuwa na geto lao, na Tony akafungua kiduka cha kupigisha simu. Miaka ya 2002, 2003 na 1 kulikuwa kuna biashara ya kupigisha simu sana, alafu za mazabe. Umeelewa? Watu sijui walikuwa wanafanya namna gani kupata hiyo line ya TTCL, alafu simu zinapigishwa.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kijiwe chetu sasa. Tunaenda sana kwa sababu tuna uhitaji wa kupiga simu.
Okay.
Na tulikuwa wadogo time ile, unaenda hapo unaweza ukapiga simu hata Ulaya ukaongea hata lisaa.
No.
Umeelewa? Kwa hiyo mtu ambaye dogo aliyeletwa hapo kuwa atakaa kwenye hilo goli kupigisha simu anaitwa Albert Mangwea.
Umeelewa?
Da, very interesting.
Yeah, kwa hiyo Ngwea pia mdogo wangu, yani ukiacha alikuwa mshikaji wangu, lakini kwenye age mimi ni mkubwa kwake. Umeelewa?
Yeah, sure.
Kwa hiyo mi tayari nikiwa Bongo Record, yeye bado alikuwa hajapata deal, na ndio maana mimi ilikuwa rahisi kuwa na mvoch mara kibao kwa Majani kwamba bana yule dogo noma.
Tutarudi baada ya matangazo. Yeah, tulikuwa tunamzungumzia Albert Mangwea na ukaribu wake na Jay Moe, the late Albert Mangwea, one of the best to ever do it kwenye game yetu ya Bongo, au sio bana? Ingawaje siku hizi vijana wanajaribu kumchallenge. Some people wanasema wao ni goats. Rafiki zake Slim Sosa, by the way, I respect bana, ni katika kujiamini na kuona kwamba inakuwaje na vitu kama hivyo. Sasa kimsingi ni kwamba tulikuwa tunamzungumzia Albert na ulikuwa unamzungumzia dogo ambaye alikuwa kwenye ule mchongo wote mpaka kwa yeye ndo alikuwa kwenye ile sehemu ya kupigisha simu, lakini pia ulikuwa unazungumzia kwamba alikuwa ni mdogo, ndo ulikuwa unamalizia ile kwamba alipokuwa mkama mmekutana hapo na kuanza hiyo relationship ambayo yeah.
Yeah. Kwa hiyo yeye alikuwa pale kwenye goli, kwa hiyo mara nyingi hatuna mchongo mtaani, tunaenda pale, na hiyo ilimsaidia kwenye kipaji chake sana kuweza kuwa versatile kama alivyokuwa vile, anaweza kurap, anaweza kuimba, kwa sababu muda wote yuko na redio. Umeelewa? Yuko muda wote yuko na redio, anasubiria wateja waje pale, mchongo uendelee. Kwa hiyo anasikiliza nyimbo tofauti za watu tofauti. Hapa anasikiliza sijui Marcus Houston, mara anasikiliza Ginuwine, mara anasikiliza na magazeti yenye ma lyrics anayo karibia kila siku. Yeye ana gazeti fulani, anajua kuna mashairi fulani, baada ya siku mbili unashangaa huo wimbo ana uwezo wa kuimba au kurap. Kwa hiyo mimi tayari nilikuwa nimepata hiyo nafasi ya kutangulia kupata deal na vitu kama hivyo, lakini yeye niliona kipaji chake akiwa yuko nyuma yangu, umeelewa?
Yeah.
Na ndio maana ilikuwa inasaidia hata Majani mara kibao akitaka labda niokote twende sehemu, naambia niko pale kwa washikaji zangu wale wanaopigisha pigisha simu. Kwa unakuta pale Kijitonyama Majani anakuja ananiokota hiyo sehemu, tunaendelea na mitikasi yetu. Kwa hiyo ilikuwa rahisi baadaye kuja kuona kwamba huyu jamaa Jay Moe amekuwa akiniambia muda wote. Kwa hiyo alivyokuja kurekodi Geto Langu na mimi nikiwa hapo, kamwambia you see, nilikwambia huyu jamaa sio poa. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ushikaji wetu ukakua kuanzia hapo. Yeye akiwa ana kitu fulani, anajua nikienda kwa mzee kule nitakipata hichi kitu, album sijui nini. Unajua mimi kuanzia zamani ni katika msanii ambaye karibu kila album nilikuwa nayo time hiyo, yani mtu akitaka tu album ya mtu fulani mimi nayo, sijui movie ya mtu fulani ya Kinyamwezi mimi nayo ya. Kwa hiyo ushikaji wetu, kwa sababu yeye alikuwa na unyamwezi huo, mimi nina unyamwezi huo, yeye mtu wa kudunda basketball, mimi pia utotoni pia nilikuwa napenda basketball. Kwa hiyo hiyo network yetu ikawa kubwa hapo, mimi, yeye, Adili Chapakazi, yeye na Adili wamewahi kukutana mpaka Umiseta huko.
Yeah.
Adili akitokea Mbeya, yeye anasoma Mazengo Dodoma. Kwa hiyo ilikuja tu natural kwa sababu tulianza kujuana tukiwa wote hatujawa wakubwa tayari, na ndio maana hata hiyo mwendelezo uliendelea kwake yeye na Mox pia, kwa sababu ya wote tulikuwa kama kitu kimoja. Chamber Squad, wateule wote walikuwa mara nyingi tunakutana wote, wote ndo tulileta hiyo graveyard, kwa sababu ni sehemu tulikuwa sasa tunaenda kushinda wote hapo hapo tena Mandojo Domokaya, hapo hapo tena watu kama kina Daz Mwalimu ambao wao ni Daz Nundaz. Kwa hiyo gang ilikuwa kubwa, inspiration, huyu anamuinspire huyu na kingine, huyu anamuinspire huyu na kingine. Yeah.
All right, sawa sawa. I say very interesting. Na leo walau tumejua chimbuko lenu la hiyo chemistry yenu ilivyokuwa na nini, na kusema kweli mmetengeneza vitu vya msingi sana. Rest in peace Albert
Albert.
Ngwea.
Mangwea. Umezungumzia Geto Langu hapo. Nilimsikia Mwana FA kwenye The Classic hapo alikuja, alikuwa anaizungumzia hiyo track ya Geto Langu, akawa anasema kwamba mmoja kati ya make, of course yeye Mwana FA amemtaja Ngwea kama ni top 2 kwake, anasema top 2 wake of all time ni Professor Jay and Ngwea.
Na, yeah.
Na kuna kauli alisema tangu kuanzishwa kwa Bongo Flava Haijawahi kuwa na mtu aliyekuwa na kipaji kumzidi Ngwea. Nafikiri hiyo kauli yake wengine walitafsiri vibaya. Kazungumzia talent, the way anavyoweza kujichezea chezea mwenyewe, kuachia ku freestyle, kutengeneza topic na nini, na akautaja huo wimbo wa
Geto Langu.
Geto Langu akisema kwamba ni ish topic. Alisema ni ish topic, if you know what I mean, eh? Ish topic, lakini kuitengeneza ikawa hit song kiasi kile ni kitu ambacho kilimfanya akamweka katika levels za juu kabisa. So sijui unaizungumziaje kwanza hiyo track, kama ambavyo alisema Mwana FA ilikuwa ni ish topic, lakini akaifanya akaipa thamani na ikawa ni hit song. Lakini pia uwezo wake, kumekuwa kuna argument, some people wana challenge kwamba yeye ni greatest of all time na nini. Watu kama kina Ngoma Nagwa waliweka wazi, akasema kwamba kwake anaamini kwamba ni greatest rapper of all time, anawa respect watu wengi. Mwingine ambaye alikuja hapa akasema kwamba kwake Ngwea ni greatest of all time ni producer Q the Don, dude Q the Don akasema kwa Ngwea ni greatest of all time. Unazungumziaje na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakichallenge hiyo kama ni greatest rapper of all time nyumbani?
Mimi kwa sababu alikuwa mshikaji wangu, kwa hiyo mimi naamini kabisa alikuwa ni mrapa noma sana na ambaye alifanya vitu vikubwa sana. Yeah, lakini sipendagi sana kusema huyu bora kuliko wengine kwa sababu ubora wa mtu, kila mtu ana namna yake ya kuweza kuutafsiri. Kwa hiyo tukisema yeye kuwa GOAT ni kweli, lakini kusema kwamba labda yeye alikuwa hajawahi kutokea msanii mwingine ni kauli ya mtu mmoja, na mimi pia naweza kusema hivyo hivyo, lakini mwingine anaweza asione hivyo kwa sababu kila mtu kuna namna yake.
Definitely.
Kuna wasanii wengi tulikuwa nao along the way hawakupata nafasi ya kuja kuwa kina Jay Moe au kina Fid Q, lakini sisi tunajua walikuwa na ukali kinoma noma, ila hawakuweza kuprosper na kuja kuwa na majina makubwa kama sisi wachache ambao tulipata hiyo baraka, unaweza ukasema, you see?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kulijibu hilo kwangu mimi yeye ni bora wa muda wote, lakini ni kama ambavyo wengine pia ni bora wa muda wote kwa sababu wako wengi, umeelewa, mmoja tu hawezi kutick vyumba vyote.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu ana ubora wake, na ndio maana ikija kwenye ubora tunasema huyu bora wa muda wote, lakini huyu sio bora kuzidi wote.
All right.
Hiyo ndo haiko sahihi.
All right. All right.
Yeah.
So, ladies and gentlemen, it was Jay Moe akimzungumzia Ngwea. In the meantime, tulikuwa tunaizungumzia Cheza Kwa Step na ni one of the best song. Sijui Moruo una cha kuongeza hapo?
Yeah,
Sorry, let's go.
sorry, na nataka nipate maneno kidogo kutoka kwa Jay, haswa kwenye hii topic ya Ngwea, kwa sababu nadhani kama nitakuwa niko sahihi, mmefanya Kimafia, mmefanya Kimya Kimya, mmefanya Cheza Kwa Step.
Yeah.
Kitu cha kwanza, is there aka Mimi Tu, is there any song ambayo mlifanya ambayo pengine sisi watu hatujawahi kuisikia lakini iko somewhere?
AKA Mimi Tu. Yeah.
Na is there any plan au
Mimi na Ngwea tulitaka kufanya collabo project, yani kama album Bongo Records pale na yeah, na ilikuwa ndo hivyo, bahati mbaya yeah, akatangulia mbele ya haki.
duet? Yeah. Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amen.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanasimamia hiyo music estate ya Ngwea.
Okay.
Kwa hiyo mimi sikuwa tena na maamuzi hapo ya kusema naweza nikaanza kujiamulia mwenyewe, unajua, eh?
Yeah.
Kwa sababu kuna haki kwenye hizi mali ya muziki tunazofanya, sio kwa sababu tu alikuwa rafiki yangu na tulirekodi basi zitoke, zinatoka kwenye namna gani. Kwa hiyo mazingira ndo ambayo yalisababisha nione acha mimi nijiongeze kuendelea kufanya muziki mwingine. Ile haikuwa na zali lake kwa sababu imeenda nje ya muda, na nisingeweza kusema kwa sababu kurekodi, unajua sio kwamba mara nyingi Bongo Records kwenye kurekodi kama kwa mimi na Ngwea mnaenda mnakutana studio. No. Sometime unakuta kama hizo Cheza Kwa Step, mimi nilienda niliweka parts zangu na yeye alikuja kwenye session yake.
Yeah.
Yote ni kwa sababu si mko kwenye lebo moja. Kwa hiyo hamna sababu ya kutafutana. Ngwea Majani yeye anasema tu akija nitamwambia aweke sehemu zake, na yeye kwa kuwa anajua kwamba Kuna kazi fulani ya mtu fulani natakiwa na mimi nikaingize. Kwa hiyo ile siku ambayo anajua ni ratiba yake ya kwenda studio, lazima atakuwa ameiweka hiyo kwenye utayari kwamba just in case Majani akiniambia bwana nahitaji ile verse ya ngoma ya Jay Moe, niweze pia kuirekodi.
Anakuwa yuko tayari.
Yeah.
Na pia msikilizaji wetu mmoja aliniuliza along the way, shout out to Gifted Lawyer, anaitwa Gifted Lawyer, alisema, kama najaribu kukumbuka maneno yake sahihi, alisema ukisikiliza Kimya Kimya na ukisikiliza Mikasi, it's ni kama one borrowed the leaf from the other. Ni kama story hii tofauti ni alianzia nyumbani mpaka wakaenda viwanja, lakini hii ni kama house party. So sijui wewe, kwa sababu wewe ndo huko kwenye hii sehemu hapa na hamna mtu mwingine wa kumuuliza zaidi yako.
Yeah.
Unaweza ukazungumziaje hizi ngoma mbili? Kwa sababu msikilizaji wetu yeye anasema ni kama mmoja alimpa compliment mwingine, yani Kimya Kimya ni zao la Mikasi au Mikasi ni zao la Kimya Kimya.
Hapana.
Okay.
Vyote sio sawa.
Okay.
Ndio vile vile kujibu kama mwanzo ilivyokuja hiyo kauli ya watu wanapinga kauli ya Mwana FA anavyosema kwamba Ngwea ni mitazamo.
Okay.
Kwa hiyo watu wana namna nyingi. Kwenye zile episode ambazo nilipita pia mlisikia nikisema kwa mitazamo ya watu walijiaminisha kwamba mimi nilimdiss Zaharani. Umeelewa?
Yeah, nakumbuka.
Kwa hiyo watu wana namna ambavyo wanalazimisha alichokitazama yeye kuamini ndo ukweli. Lakini ukiangalia ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Mikasi ilikuwa ni project ya Mox.
Oh, yeah.
Yes. In the first place, na ndio maana ulikuja ugomvi mkubwa between Mox na Marehemu Ngwea kuhusiana na Mikasi na vitu kama hivyo. Kabla ushikaji wao haujaendelea wakaja kutoa ile ya kugombania demo wangu na vitu.
Demo wangu. Yeah.
Yes, kwa hiyo ilifanyika time mbili tofauti. Kimya Kimya ilikuja kufanyika 2005. Mikasi ilifanyika kwenye albamu ya Ngwea ambayo alifanya Bongo Records karibu mwaka mmoja na nusu, 2003 sijui. Umeelewa?
Yeah.
Kwenye kitu ambacho zamani kilikuwa kinafanyika, hata kama tunataka kuzungumzia kujirusha, tulikuwa tunaitengeneza kwenye mazingira ambayo kutakuwa na story behind.
Sure.
Ili sasa hiyo concept ya watu kujirusha, kwa sababu tusingeanza kusema sijui mwaga pombe juu sijui nini, umeelewa? Mtu uliyeimba mvua na jua unaanzaje kurap hivyo? Vingekuwa vichekesho. Kwa hiyo kwenye namna hiyo kulijibu vizuri, watu wataichukua mpaka Jirushe ya Feruzi.
Yeah.
Ukisikiliza Jirushe ya Feruzi na huyo jamaa naye atakwambia na hii, na ataona Jay Moe, kumbe tunavyoenda Billicanas unakuta watu wanataka kwenda kufanya mambo fulani kinyume na utaratibu wa Billicanas huko chooni.
It's the same concept.
Ni vitu ambavyo ikija kwenye wimbo sasa mtu anaona lazima nigusie na kile, na wimbo mwingine utakuja kama unahusu kupati, watu wataelezea tulivyokuwa tunatembea kwa mguu, tuna kutoka Makumbusho mpaka beach party Coco Beach kwa mguu.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kwenye mistari utajikuta unavielezea, ni kwa sababu aina ya ushairi wangu mimi ni wa aina ya maisha ambayo naishi. Mimi naamini kwenye huo ushairi. Kama siishi mimi, unavoishi wewe mimi naona, anavoishi Jabil naona. Kwa hiyo Jabil kama yeye kitu fulani ndo kwake bata lake. Nikifikia sehemu nataka kutenganisha aina za bata tofauti, manake nitaigusa na aina ya bata wa shehe wangu hapa. Najua yeye sio mtu wa vilevi vikali na vitu kama hivyo, lakini vilevi kabisa.
Sio vile vikali, vilevi kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo analo bata lake. Sio kwamba ana namna ambayo anakulaga bata, ipo. Kwa hiyo kwenye ushairi inakuwa hivyo. Mtu anaweza kusema hiki kimefanana na kile au hiki na hiki mbona kama viliandikwa sawa? No, labda kwa sababu tulikuwa na mitazamo inayofanana kwenye time ile. Hata kwenye kurekodi mara kibao ishatokea hiyo kesi ya watu wengi, mtu akihisi hiyo idea yake kaiba mwingine, huyo mwingine kawahi kutoa wimbo, kumbe hata hajaiba maskini. Ni kwa sababu mko kwenye dunia moja, kwa hiyo mnaweza mkawa na mitazamo inayofanana. Wakati mimi nawaza nataka niimbe wimbo unaitwa Boss Kazi, sio kwamba watu wote huko hawana mtazamo wanaotaka kuimba wimbo wenye theme ya mambo ya boss. Wapo na nyimbo nyingi mbona zimeimbwa zinazoelezea kuhusu boss. Feruzi ana wimbo wake na Juma Nature na Solo Thang unaitwa Boss.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini havimstop Jay Moe Kuja na namna yake ya explanation.
All right.
Yes.
All right.
Thank you.
So au Rashid, ulikuwa na cha kuongezea hapo?
Nafikiri of course ameshiba, yani amezungumza kitu ambacho nafikiri nilikuwa nawaza kumuuliza sasa issue ya nani, issue ya ngoma mbili hizo. Amezungumzia vizuri kabisa Jay Moe hapo.
Alright, sawa. Ladies and gentlemen, tulikuwa tunamwangalia Jay Moe, ukaribu wake na Ngwea na yale ambayo ametokea pia, na kuna story ambayo aligusia ya kuwa kwenye mwanzoni mwa wimbo wa Mikasi ambao unatajwa kama ni one of the best club bangers, au sio bwana, za rap ambazo zimewahi kutokea Tanzania hapa. Ilianzia kwa mkali Mchizi Moxie, The Idea. Na kama utakumbuka juzi kati hapa Mwana FA alishare hicho kipande cha story Moxie alivyoelezea wakati anatoka club kesha waka na nini, anaingia nyumbani kwake, alafu anakutana na mtu mmoja ambaye alimtaja anaitwa Tony Akilimbaya, ambaye ndo alikuwa mwenye ghetto fulani ambalo alikuwa anaishi kina Ngwea na nini.
Tony Kimea, Tony Akili Mbaya.
Tony Akilimbaya. Huyu jamaa yupo bado eh?
Yupo Tony.
Bana,
Yes, Tony bado yupo, Tony bado ana support, ana mitikasi yake sasa hivi Buguruni pale. Unajua tena Wachaga watu wa kujiongeza. Alivyoona kwenye mziki kidogo, alitoa wimbo wake unaitwa Boss pia.
kujiongeza. Yeah, sure.
Fanya kazi kijana, fanya kazi kijana. Ndio boss.
Okay.
Yes.
Yeah.
Yule ndo Tony, alikuwa naye ni Chamber Squad pia.
All right. All right.
Wote yeye, Ngwea, Nura, Maleme SB na Daki wote walisoma Dodoma kule Mazengo.
All right.
Yeah.
So nafikiri bro, mimi najua tutapiga part 4 hapa. Tutamwalika nini jamaa? Walau aje kama atapata muda kidogo kwenye part 4.
Nani?
Tony Akilimbaya.
Tony.
Itabidi tumwalike because hilo jina.
Sawa, tutampata. Tony ana mengi sana ya kuelezea kwa sababu Tony aliweza kubeba hiyo project nzima ilhali yeye akuwa na kipaji kikubwa kuliko wenzake, lakini alipenda kuona watu wakisogea.
Yeah.
Tony amesaidia hivyo vitu vingi sana kwa sababu pia yeye ndo alikuwa mtu kwenye hiyo surround yetu aliyekuwa ana kipato kidogo, unajua, kwa sababu alikuwa tayari ana hiyo business mind, tayari ana goli lake hilo la kupigisha simu. Kwa hiyo hivi 5,000, 10,000 time hiyo ambao sisi wengine tulikuwa watoto wa mama tuko nyumbani, ye Tony alikuwa nazo. Kwa hiyo amesaidia sio tu kwenye Chamber Squad, kwa Jay Moe, kwa Jafarai, kwa Mox, kwa wateule wote, kwa sababu wote tulikuwa ni rafiki na wote tulikuwa tuko kwenye mazingira ambayo tuna dream moja ya kutoka kama wasanii wa rap, na tukiamini kwamba bwana sisi ni wale madogo wakali, tukipata nafasi tunaweza tukaacha alama kubwa sana, na kweli mashallah ikaja kuwa hivyo.
All right.
Yeah.
So shout out kwake Tony Akilimbaya. Sawa. Tunaendelea bwana, na I say content za Jay Moe ni nyingi sana, so tutaendelea kusikimbiza taratibu. Sasa nitacheza moja kati ya tracks nyingine ambazo zinapatikana kwenye album za Jay Moe, and I hope this one inapatikana kwenye album ya kwanza.
Ulimwengu ndio mama.
Yeah. Featuring Nature Mshamba.
Yeah.
Yes, tutaisikiliza hapa. Hii sio Classic Jam of the Hour number 2. Hii ni moja kati ya ngoma ambazo leo inabidi tuzijadili humu kwenye The Classic ya leo. Ni moja kati ya ngoma ambazo kwanza ilikuwa na request nyingi, na pili ni ngoma ambayo ina some stories za kufurahisha kidogo ukiisikiliza.
Wewe si mdaku mdaku. Mimi sijawahi kukwepa kitu bro.
Alikuwa hataki ngoma hii tuizungumze hii. Kwa nini lakini Jay Moe?
Hapana, mimi nataka tuizungumze kwa sababu unajua unavyofanya wimbo wewe unakuwa kuna kitu likimaanisha, wanaokusikiliza inawezekana hawajaipata hiyo picha kamili ya ulichokimaanisha. Kwa hiyo ukipata wasaha kama huu wa kuielezea inakuwa nzuri, kwa sababu watu inasababisha wapende zaidi, kwa sababu uliielezea vizuri. Yeah.
Yeah, sawa sawa. So, let's get back kwa business bana na Mshamba. Okay, ni ngoma ya Jay Moe Famous ambayo tumeizungumza, imetoka kwenye album yetu ya
Taratibu nyingine.
album ya kwanza. Ndugu yangu bwana Hamza kutoka Prince Courtois hapa anataka kunikimbia.
Hamza.
Bwana Hamza, asante sana bwana kwa suti mshikaji wangu. Sasa inabidi nifanye mpango nije pale. Mko wapi vile?
Si tunapatikana Magomeni Mapipa, mtaa wa Mwenye Mkuu.
Okay.
Nyumba namba 26.
Okay.
Yaani ukifika hapo unatupata.
Au sio?
Alafu pia tunapatikana Instagram, TikTok, Snapchat kwa jina la Prince Couture Brand.
Okay.
Yes.
Mimi nashukuru sana Hamza, nisalimie na pia bwana Prince pale, au sio bwana? Shout out kwake.
Asante sana.
Bwana, leo mara ya kwanza nimekula suti. I hope hivi vitu vitaendelea na vitakuwa vitakaa zaidi, au sio?
Mzigo ni wenyewe.
Shukran sana and shout out kwa kwenu, au sio bwana?
Asante sana.
Basi mimi nikutakie kazi njema ndugu yangu bwana. Mimi naendelea na Jay Moe hapa.
Haya, kipindi njema.
All right, asante sana. So ladies and gentlemen, au huyu alikuwa ni bwana Hamza kutoka Prince Couture ambao leo amenipigisha jumba moja matata sana mpaka Jay Moe amefurahi kidogo leo. Au hujafurahi my brother?
Nimefurahi, mashallah, umependeza sana.
Furahi. Bana, shukran sana. Najua wanaoniponda ni fitna tu, ni wivu tu. Wanaoniponda ni wivu tu.